Anaenda kwenye benchi. Sasa kwa nini umetoa hela kusajili?
Well, George, of course, unapotaja mabeki wa kati wako katika level nzuri kwa sasa, top 10 hata kuelekea top 11, I mean top 20. Hao mabeki wa Yanga wazawa huwezi kuwaacha. Huwezi, ndio mabeki ambao ni wazuri kwa sasa hivi.
No. Yeah, of course.
Sasa unahitaji beki kutoka nje ya nchi.
Nachosemea hapa, yes, kutokea kwa sababu kwa wazawa hapo unaenda wapi tena?
Ndio maana nikakwambia hao waliokuwepo hapo Yanga ndio miongoni mwa mabeki wazuri wakati kwa sasa hivi.
Kwa sababu yeah, kwa wazawa hapa hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukaenda ukasema naenda kuimprove ile safu ya ulinzi. Mimi naamini usajili unaofanya ni usajili ambao unaenda kuboresha kile ulichokuwa nacho. Kwa wazawa siamini kama kuna beki ambaye unaweza ukaenda kumnunua kwenda kuimprove kile ambacho Yanga saizi wanacho.
Na George, labda kumfafanulia Ahmed kingine. Unajua watu wengi tunavyozungumzia usajili, tunavyozungumzia wachezaji, tunazungumzia first 11. Mimi nilikuwepo Kigoma. Of course na nyinyi mlifuatilia. Angalia benchi la Simba lilikuwa lina nani? Alafu angalia benchi la Yanga lilikuwa lina nani? Benchi la Simba alikuwepo Kagere ambaye hakuingia kabisa.
Yeah.
Ndio.
Top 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 na striker.
Top finisher.
Alikuwepo Nyoni ambaye alifanywa mabadiliko, lakini hata kama kungekuwa kuna injury ya mapema mapema ya Wawa au Onyango, Nyoni angerudi, angesimama pale.
Ndio.
Unaona benchi lao alikuwepo of course Kennedy ambaye ni defender mzuri. Lakini ulikuwa Yanga of course kuna Boxer, kuna nani wengine sijui goalkeeper, kuna Kabwili. Hivyo unaona, jaribu kutafuta ile first eleven. Kwa hiyo hapa tunavyozungumza kwa mfano, okay, Mwamnyeto anacheza na beki ambaye ndani anamfikiria Jobu yuko nje. Jobu anafanya homework, unajua pale kuna beki anaenda
Anaingia.
Anaenda kuingia.
anaingia. Sasa tuangalie vile vile competition kwenye hizi position, sio tu kufikiria kwamba utakuwa na wachezaji 11 wazuri alafu squad.
Yanga wanahitaji squad. Squad ambayo angalau, maana ni ngumu kuwa katika kila nafasi, lakini angalau kwa 70% katika kila nafasi una watu wawili ambao wanaweza kucompete katika nafasi moja. Inasaidia sana hata uwanja wa mazoezi kwamba kila mtu anakuja anajua kabisa nikizubaa kuna mtu anachukua hii jezi yangu na anacheza vizuri na timu inapata matokeo. Hiyo inamsaidia hata mwalimu kutengeneza vizuri kikosi chake cha kwanza kuliko mwalimu anaenda kulala anarudi anajua kabisa akiumia mtu fulani ndo shughuli imeisha. A, lakini B, hata mchezaji anaenda kulala anajua nisipo perform Jumamosi ni lazima Jumamosi ijayo nitacheza. Nisipo perform hata Jumamosi ijayo ni lazima Jumamosi inayokuja tena nitacheza, kwa sababu anajua hakuna mtu benchi ambaye anaweza akaenda akachukua ile nafasi yake. Kwa klabu ya size ya Yanga ambayo inaenda kucheza Champions League wanahitaji aina yao wachezaji. Edo amemtaja kuhusu Diki. Najua Yanga anaweza akaingia tena sokoni kwa ajili ya midfield, lakini Job labda akatusaidia kwa sababu anamjua vizuri. Ila binafsi mimi natamani kumuona Diki anasogea kwenye midfield. Natamani kumuona Diki anacheza mbele ya mabeki wawili wakati, kwa sababu yuko comfortable sana na mpira mguuni, ana uwezo wa kudrive kwenda mbele, lakini ana defensive skills nzuri sana. Wasiwasi wangu kuendelea kucheza kwenye center back, kwa bahati mbaya sana ni kuna vitu ambavyo tunasema yani hivyo Mungu akikupa ni constant, havibadiliki. Urefu ama ufupi, yani unene na wembamba unaweza ukafanya chochote. Bro, ulikuwa na kitambi kupita maelezo. Kwa hiyo
Kwani kimeisha bado yuko. Unaona akivaa shati lake kidogo.
Ah, wewe.
Mama Salah piki siku hizi kagoma.
kwa hiyo kuna vitu unene na wembamba ni juu yako wewe mwenyewe, unaweza ukafanya chochote, lakini urefu na ufupi hakuna ambacho unaweza ukafanya.
Yes. Yeah.
Yaani kwamba Mkule hawezi kurefuka tena.
Hakuna tena.
Inategemeana na age bana.
Diki kwa kimo chake kile kucheza kwenye center back, of course anacheza, tumeona kina Fabio Cannavaro nini, unaweza ukacheza, lakini kuna riski kubwa sana. Imagine katika mipira ya hewani unaenda kukutana labda na Sami Nukovic kama yule. Yaani kuna mpira ukishapigwa kwamba hata aruke vipi, yani kuna sehemu yani hataweza kufika.
Kufika, yes.
Natamani sana acheze kwenye defensive midfielder kwa sababu namuona ana quality zote za kucheza pale. A, mbili, umri unaruhusu. Tatu, kwenye benchi ana kocha ambaye ni mzuri kweli kweli. Kwa sijajua mawazo ya kocha au mawazo yake yeye mwenyewe mchezaji, kwa sababu muda mwingine tunasema mwalimu mzuri wa kocha, mwalimu mzuri wa kocha anaweza akawa mchezaji. Kwa hiyo mchezaji tu anaweza akampa wazo hata mazoezini tu, can I play there? Can I try? Naweza nikajaribu pale nikacheza. Kwa sababu kocha anaweza kukwambia, wewe umeshamuonesha your confidence, kocha anaweza akisema let me see, nione una kitu gani. Kwa hiyo inawezekana kuanzia pale afika boom, mtu tayari.
Kwa sababu tupo na Job hapa, katika ile ambayo alisema Ambangile, Ulishawahi kuliona na kuligusia pengine kuzungumza naye?
Yeah, of course hicho kitu anachoongea
Au yeye binafsi ameshawahi kuliona hilo?
ni kitu ambacho huwa tuna discuss mara nyingi sana, kwa sababu mimi most of the times huwaga tuna discuss vitu vingi sana na Diki. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tushai kudiscuss sana. Tumefanya hivyo tangu akiwa yuko Mtibwa. Tumeshajaribu kuomba mbadilishe namba tangu Mtibwa, lakini hawakuwa tayari. Wenyewe walikuwa wanasema hawana center back mwingine, kwa hiyo hawezi kuriski kitu kama hicho. Anachokiongea Mbangile inawezekana Nabi naye pia anakiona. Several times msimu huu Nabi amekuwa anamtumia Diki kama midfield kwenye mazoezi mara kadhaa. Kwa hiyo possibly siwezi kujua next season plan za Nabi na Diki zikoje. Anaweza akaamua kumchezesha kwenye position hiyo, kwa sababu sasa hivi mara kadhaa amekuwa anamfanyisha hivyo kwenye mazoezi. Kwa hiyo inawezekana naye amekiona kile ambacho Mbangile anakiona, lakini sio Mbangile, mtu yote ambaye anaangalia mpira anaweza kaa anaona hicho kitu, na mtu yote ambaye anafahamu qualities au zile tunasema sifa za mtu kucheza katika nafasi ile katika highest level, kitu cha kwanza ni iko.
Unajua Jobu anachotuziba midomo, Dickson kwanza ni jumping ability yake kubwa sana, pamoja na Kimo ameshacheza dhidi ya Sapong, dhidi ya Mugalu, dhidi ya Boko, lakini kitu kingine wanashindwa kumexpose.
Pamoja na kimo. Yeah.
Unajua, ili mimi ninyong'onyee sasa niondoke kwenye hiyo chance au hata mwalimu anyong'onyee, ni pale ambako opponent wanatutia adabu sisi, yani wapinzani wanatutia adabu kupitia pale pale, labda kwa Jobu watu washapiga heda mbili, mechi inayofuata wamepiga heda.
Yeah.
Tuna wachezaji wengi sana sisi ambao tunadhani ni hodari kwa sababu hakuna watu wa kutuonyesha kwamba huyu sio hodari. Diki anaenda kwenye mechi za kimataifa next season. Tutampima zaidi na zaidi, lakini kwa ndani hapa tunapata wakati mgumu sana, wakati mgumu kwa sababu unajua katika makocha wanampenda sana Diki ni Kim Poulsen. Na Kim national team kaendelea kumchezesha pale pale kwenye center back.
Center back.
Sasa hivi huyu kocha sasa hivi anampenda Job, anamchezesha pale pale. Sasa unaweza kuona hawa makocha ni makocha mahiri, na kwa nini wanaendelea kugambo katika Diki acheze kwenye position ile ile? Nadhani kwa sababu kuna watu wanashindwa kumexpose au ana super jumping ability.
Hawana option maybe.
Hawana option inawezekana.
Ugonjwa ni kwamba hakuna, yes.
Afu lakini kitu kingine ambacho makocha wanampenda Diki, Diki yuko very comfortable na nani na mpira mguuni, na
Na mpira mguuni. Yes.
Yeah.
kwenye modern football siku hizi tunaona kina Guardiola vile vile wanapenda walinzi ambao akiwa na mpira anaweza akasupply, akatembea nao,
Mchezo defender.
Yeah.
akapita. Kuna siku alipita kutoka nyuma mpaka mbele. Yanga walikuwa wanacheza pale taifa
Mimi naweza nikakwambia kwa nini makocha wawili wanampenda Diki kwenye center back. Na nafikiri sijui hii niko najiamini kwa 90% kwa nini wanampenda Diki. Kwa jinsi mimi Diki nilivyomuanalyze kwenye center back. Dickson ana uwezo moja kuzuia katika space kubwa. Yaani mnamaanisha nini kwenye nafasi kubwa? Timu ikiwa imetoka, Yanga akiwa ametoka amesogea juu, Kibwana kasogea, Adeyum kasogea. Kuna muda mkuta na Mukoko ameenda, labda amebaki Zawadi tu. Na Zawadi labda yuko almost katikati ya kiwanja. Maanake masenta back wawili wana jukumu la kuzuia eneo kubwa la uwanja kama timu pinzani itacheza counter. Diki yuko comfortable kwenda mpaka pembeni kuzuia sehemu kubwa ya uwanja.
kabisa.
Kwa hiyo moja inampa faida kocha. Na ni kitu ambacho ni muhimu sana. Hakuna center back ambaye anafurahi kumuona center forward kampeleka sehemu ya namba 2 ama ya namba 3. Wanataka kubaki kuzuia lile kwenye mapana ya goli pale pale ndani. Diki yuko comfortable kwenda kule. Lakini cha pili ambacho wanachompendea Diki ni kwamba ukiwa beki wakati unaweza ukazigawanya mara mbili. Tunasema kuwa proactive ama reactive. Proactive maana yake unaanza kabla ya opponent wako hajafanya kitu. Reactive maana yake unamsubiri opponent afanye kitu afu wewe ndo uanze.
Afanye kitu alafu mchukue.
Diki yuko proactive. Kabla opponent hajafanya kitu yeye ndo anaenda.
Ashafika.
Shafika.
Kwa hiyo unahitaji hiyo kwa center back, kwa sababu ukikutana na maforward ambao unawaachia wafanye kitu afu wewe ndo react, kila wakati unajikuta umefanya aya aya, kitendo cha kufanya aya unakuta mpira uko kwenye neti. Kwa hiyo hicho ndio kimuhimu ampendea. Sio kwa sababu of course ndio anaruka sana, lakini anacheza kwa lugha nyepesi, anacheza kwa mamlaka.
Ni mtu ambaye yuko sharp sana.
Kwa hiyo unahitaji beki ambaye anacheza kwa mamlaka zaidi, kwamba anajua hii ni mimi, huyu ni mimi.
Yeah.
Ukipita fine, fair play, lakini huyu ni mimi ambaye nitakayeanza. Na yuko smart. Niambie mara ngapi mumeona Diki anafanya tackling?
Afanye tackling. Mara nyingi sana yeye anajua kucheza
As a center back, ukifanya tackling hakikisha 99% ule mpira umeucheza.
Umeupata mpira.
mpira umepata.
Ukiukosa maana yake uko chini, mtu uko karibu na golikipa.
Basi.
Kwa hiyo maana yake inakupa lugha gani nyepesi.
Anasoma movement. Kwa kama anasoma
Ana mashale, anajua kunusa danger. Anajua kunusa danger. Anachosema Bangile ni sawa kwa sababu jana kuna mtu amemkosoa Van Bissaka, eh?
Yeah.
Charlie Austin anasema Van Bissaka hawezi kudefend. Watu ikiwemo mimi tukalaumu. Tutazungumza baadaye kwenye international, eh?
Yes.
Lakini mtu mmoja akasema si tackling, tackling ni bora one against one, lakini anashindwa kunusa danger. Moja kati ya sifa ni kunusa danger.
Hatari.
Na wakati mwingine ukiwa fullback unaweza kunusa danger kutokea kwa mpira ambao unatokea upande wa kushoto.
Kushoto.
Kwa hiyo yeye alikuwa anamaanisha yuko Charlie Austin, si kwamba eti akiwa na mtu anapitwa kirahisi. Na ndio hiyo ambayo Diki anayo, yani kunusa mpira unaweza ukatoa wapi na nifike kwa haraka niondoe.
Sawa bwana, shukran sana kwa mabingwa wa uwezekaji, kampuni ya Alaf Limited ambayo yakuletea bati la cover.
Yes.